The conclusion.
Moving on, thousands of hunger-stricken residents of Mavoko constituency in Machakos have something to smile about after the national government disbursed relief food following an outcry. The third-term Mavoko lawmaker and a commissioner of the Parliamentary Service Commissioner, or Commission rather, Patrick Makau, while flagging off the consignment at Athi River Town, revealed that the food aid will support a section of 500,000 population, out of which over 300,000 are jobless. The PSC commissioner said most of the urban dwellers were suffering due to lack of employment opportunities after most of the factories they relied on in the area were destabilized during the COVID-19 pandemic season.
Nashukuru serikali kuu kwa kutupatia hii chakula ya relief. Ni vyema tuseme asanti kwa sababu tumekuwa na njaa, tumekuwa na kiangazi, na hapa Mavoko unajua watu wengi wanategemea kufanya kazi katika hizi factories, industries, na factory mingi zilifunga wakati wa COVID na hata sasa. Na ukiangalia watu hapa hawalimagi, wengi wanakaa katika informal settlements, na sasa hii chakula itasaidia pakubwa sana, kwa sababu wengi hata wale walikuwa makazi wamefutwa kazi. Kwa hivyo huwezi sema ati hii ni town. Yes, ni town, lakini hakuna kazi za kufanya. Kwa hivyo nataka nishukuru serikali kuu, na pia niwaulize vile mnaona Mavoko iko na more than 500,000 people, na ukiangalia wale ambao hawana makazi ni karibu watu 300. Kwa hivyo ndio naomba 300 half, ndio naomba angalau serikali iongezee chakula tupate kama kila mwezi tunapata kama 100,000 tons tujaribu, ndio tupate kulisha watu mpaka mvua inyeshe, watu waanze kuleta vyakula katika soko zetu. Kwa hivyo na naomba watu wa Mavoko na Machakos County at large tushikilie hapo. Najua mambo ni mangumu, lakini majaliwa wa Mwenyezi Mungu mvua imekuja.
And that's the latest news making headlines at this hour. Keep it